Kwamba kuna baadhi ya wataalamu wetu wanaingia vituoni wamelewa na tuna wasimamia, ndio watumishi wenzetu. Lakini tumepata taarifa baadhi ya vituo na baadhi ya watumishi wachache wasio waaminifu wanatoa lugha mbaya sana kwa wateja. Baadhi wanawanyima dawa, dawa zipo dispensing, na amwambia dawa hazipo, na mambo mengine mengi kadha wa kadha yanayofanana na haya. Kwa ndugu zangu, viongozi wenzangu, waganga wafawidhi, kikao hiki ni muhimu sana kwenda kufanya mabadiliko makubwa ili tuondokane na malalamiko ambayo kimsingi yako ndani ya uwezo wetu, tumepewa dhamana kuyasimamia, tuhakikishe yanaondoka na tunakuwa viongozi ambao tunatoa huduma ambazo zinatarajiwa na wananchi wenzetu. Kwa hiyo niwaombe katika kikao hiki, moja eneo ambalo mnahitaji kutumia muda mrefu zaidi kushauriana, kubadilishana uzoefu na mbinu, ni eneo la kwenda kupunguza misconduct miongoni mwa watumishi wenzetu, lakini kwenda kupunguza malalamiko na kuwezesha wananchi wenzetu waridhishwe na huduma za afya ambazo sisi ndo vichwa, ndo viongozi ambao tunazisimamia katika vituo vyetu. Ndugu waganga wafawidhi, pia tuzingatie utoaji wa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum, wakiwemo watu wenye ulemavu, wazee na makundi mengine yenye mahitaji ya kipekee. Hivyo tuendelee kuhakikisha vituo vyetu vinakuwa na miundombinu rafiki kwa wateja na wagonjwa wanaofika kupata huduma. Aidha, ni muhimu sana kuweka miundombinu inayowezesha watu wenye ulemavu, wazee na makundi mengine yenye mahitaji mahususi kufikia maeneo yote ya utoaji huduma kwa urahisi. Hii ni pamoja na kuweka na kuboresha miundombinu rafiki kwa watu wenye ulemavu, ikiwemo njia za kupanda na kushuka mahususi kwa ajili yao, vyoo maalum vya watu wenye ulemavu na kuhakikisha uwepo wa viti mwendo vya kutosha kwenye vituo vya kutolea huduma za afya vya ngazi zetu za msingi. Wheelchairs, stretcher. Unafika zahanati au kituo cha afya hakina wheelchair, zote mbovu, hazina matairi, nyingine na tairi moja, nyingine mawili. Sasa unajiuliza, huyo nesi atakaye muendesha mgonjwa kwenye wheelchair yenye tairi moja, si unamtafutia tu matatizo huyo muuguzi, unamtafutia tu lawama. Lakini ni wajibu wako mganga mfawidhi kufanya periodic maintenance ya wheelchair zako, stretcher. Kuna zile stretcher nyingine ambazo ukiwa wodini ikianza kupita hiyo unajua kabisa sasa kuna mgonjwa tumempoteza sehemu. Nafikiri mnazifahamu zile stretcher zile, hasa zile zinazopeleka wenzetu kule mochwari, inapiga kelele hata kama uko barabarani kule unaisikia. Sasa sisi waganga wafawidhi tuko pale, lazima tufanye periodic preventive maintenance, watumishi wenzetu waone fahari kufanya kazi katika mazingira mazuri. Kwa hiyo ni muhimu sana kuhakikisha kwanza vinakuwepo vya kutosha, lakini pia vinafanya kazi vizuri na ipasavyo. Ndugu waganga wafawidhi, tengeni bajeti ya mahitaji maalum kama vile ununuzi wa vifaa saidizi kwa watu wenye ulemavu kulingana na uhitaji, mafuta maalum kwa watu wenye ualbino, kutoa mafunzo kwa wafanyakazi wa afya, ustawi wa jamii na lishe kuhusu kutunza na kutoa huduma kwa watu wenye mahitaji maalum, lakini kufanya marekebisho ya miundombinu ili kukidhi mahitaji yao na kufunga na kutenga dirisha la kutolea huduma kwa wazee. Haya ni maelekezo ya serikali kwamba lazima kila kituo kiwe kina dirisha la wazee na iandikwe kabisa dirisha la wazee, na wapewe kipaumbele na daktari mahususi au muuguzi mahususi awepo, wakiwepo. Kama hawapo anaendelea na shughuli nyingine, lakini kama wapo ni muhimu awepo, awape priority au ahudumie wazee wetu waendelee na shughuli zao. Lakini pia utengaji wa fedha kwa ajili ya kununua mafuta ya watu wenye ualbino ni maelekezo ya serikali na ni muhimu. Katika kipindi cha miaka 3, halmashauri 47 tu zilitenga fedha kwa ajili ya mafuta ya watu wenye albino. Kwa hiyo niwaombe, na ni hoja ambayo mara nyingi sana tumekuwa nayo, tuhakikishe kwenye vituo vyetu kwanza tunatambua watu wenye albino katika catchment area yetu, lakini pili tutenge fedha ili tuhakikishe kwamba wanapata mafuta hayo kuwakinga na changamoto mbalimbali za ngozi. Sasa ndugu waganga wafawidhi, hili ni jukumu letu. Tusitegemee OC au fedha kutoka central government au fedha kutoka kwa mkurugenzi. Tukikusanya vizuri mapato ya ndani, tuweke priority Kwenye kufunga mifumo ya GoT-HoMIS. Na hii inaendana na lile ambalo nimelisema la kuongeza mapato ya ndani. Uzoefu unaonyesha ukifunga GoT-HoMIS, kama ulikuwa unakusanya milioni 2, una uhakika kukusanya milioni 4 hadi milioni 5. Na mimi hiyo nimelifanya nikiwa Simiyu pale RMO, ile hospitali ya mji pale Bariadi, Nyaumata. No, sio Nyaumata, inaitwa hospitali gani? Nyaumata ni ya mkoa. Somanda. Tulifanya hivyo, tulifunga mfumo wa GoT-HoMIS kutoka milioni 19 tulienda kukusanya zaidi ya milioni 40 kwa mwezi. Kwa hiyo maana yake kufunga mfumo wa GoT-HoMIS ni chanzo cha uhakika cha mapato. Kitakuwezesha mganga mfawidhi kukusanya mapato ya uchangiaji huduma za afya kwa ufanisi mkubwa zaidi, na utaweza kuhudumia sasa preventive maintenance ya kituo, matumizi ya kawaida ya utilities, utalipa extra duty kwa watumishi, utaweza kununua dawa na vitandanishi na mambo mengine mengi. Unapokuwa kiongozi, ndugu waganga wafawidhi, lazima uwe innovative. You must make a difference. Ulipokikuta kituo na unapoondoka baada ya mwaka mmoja miwili, there must be a difference. Yaani mtu aje aseme mganga mfawidhi huyu alipoingia tulikuwa tunakusanya milioni 5, anatoka anakuwa promoted tunakusanya milioni 15. Kwa kila mmoja aondoke na hiyo kama challenge kwamba lazima akafanye mapinduzi makubwa katika ukusanyaji wa mapato, na njia mojawapo ni kufunga mfumo wa GoT-HoMIS. Kwa hiyo napenda kutoa maelekezo kwenu waganga wafawidhi, lakini kwa wakurugenzi wa mamlaka serikali za mitaa kuhakikisha kwamba kila kituo kinafunga na kutumia mfumo wa GoT-HoMIS ulioboreshwa na unaofungwa kwa gharama nafuu, tofauti na ule mfumo wa mwanzo ambao gharama yake ya installation ilikuwa kubwa. Ndugu waganga wafawidhi, kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, napenda kuwakumbusha umuhimu wa kufanya kazi kulingana na maadili ya utumishi wa umma na taaluma zenu. Tunaelewa kwamba kazi yenu inahusisha maisha ya watu na inaweka mzigo mkubwa wa dhamana kwenu. Ninatoa wito kwa kila mmoja wenu kujitahidi kuhakikisha kwamba anafuata sheria na miongozo iliyowekwa, kutenda haki na kuweka maslahi ya wateja mbele. Hata hivyo, serikali haitasita kuchukua hatua kwa watumishi wote wazembe ambao hawatazingatia maadili, sheria, kanuni na taratibu za utumishi wa umma na miiko ya kitaaluma. Na naomba sasa hapa nisisitize maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Mheshimiwa Mohamed Omar Mchengerwa. Amenielekeza niwasisitize sana kwenye hili eneo, na ameniambia niwakumbushe kwamba hatutasita kuchukua hatua kali za kinidhamu kwa mtaalamu yoyote wa sekta ya afya ambaye atathibitika kukiuka maadili ya utumishi wake, ikiwa ni pamoja na kumfutia kabisa leseni na kumzuia kutofanya kazi yoyote ya huduma za afya katika nchi yetu, iwe private sector au public sector. Na tumeshaanza kufanya hivyo. Kuna baadhi ya watumishi wamethibitika katika kesi mbalimbali zilizopita na wamefutiwa kabisa leseni, hawata practice katika nchi yetu. Kwa ni waombe waganga wafawidhi, nendeni mkawasimamie vizuri watoa huduma, muwakumbushe wajibu wao, lakini muwakumbushe athari za kuthibitika kwamba wamesababisha matatizo kwa uzembe. Kwa kweli hatutawafumbia macho. Tunaongelea quality of services, ubora wa huduma ni pamoja na maadili, lugha nzuri, commitment pamoja na uwajibikaji ambao tumesema kwenye kauli mbiu. Kwa moja eneo ambalo ningependa kuona tunapotoka hapa tumeliexhaust vizuri ni kuondoka tukifahamu kwamba hakuna mtumishi atakayevumiliwa kwa kukiuka taratibu hizo. Twendeni tukafikisha ujumbe kwa watumishi wenzetu na twendeni tukasimamie watumishi wenzetu, tusipate malalamiko haya kila siku. Ofisi ya Rais TAMISEMI na serikali yetu na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan hafurahishwi na kuona malalamiko ya wananchi. Daktari umeajiriwa, muuguzi umeajiriwa, vifaa tiba vimeletwa, kituo cha afya kimejengwa, ambulance zipo, mshahara unalipwa, kwa nini sihudumie mwananchi ipasavyo? Kwa kweli twendeni tukatafakari, tukaelimisha watumishi wenzetu na tukawasimamie, tuondokane na kero ambazo kwa kweli hazina sababu. Kuna malalamiko mengine ambayo unaona ni technical issues, tunafahamu, Lakini kuna hizo ambazo ni za uzembe, kwa kweli hilo hatutavumilia. Kwa hiyo naomba mlipokee hili. Ni maelekezo ya Mheshimiwa Waziri wa Nchi, ni maelekezo ya Mheshimiwa Rais, ni maelekezo ya serikali yetu na sekta nzima ya afya. Nendeni mkasimamie. Ninyi ndio vichwa, malalamiko yote yanatoka kwenye vituo vyenu na ninyi ndio waganga wafawidhi. Mkikaa vizuri kwenye nafasi zenu, tuna uhakika tutaondoa au kupunguza sana malalamiko haya.